JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
JPS TV Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, karibu sana JPS TV, kwa pamoja tukupashe. Kama unavyoona leo kwenye top 10 niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Kudrat. Na kama unavyoona leo tumekuletea uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kinazidi kujiri kila siku kwa hapa nyumbani kwetu.
Sana.
Kama unavyojua sasa hivi sanaa hapa nyumbani kwetu imekuwa sana, imekuwa ni moja kati ya sanaa ya kitofauti zaidi, imevuka boda na sasa hivi tunasikilizwa mpaka nje ya hapa. Lakini nikaona sio mbaya kwa siku hizi kuzungumza kuhusiana na lile sakata ambalo limekuwa ni sakata kubwa ambalo limelikumba sasa hivi kambi yetu. Kama ni moja kati ya mtu ambaye anafuatilia sanaa hapa nyumbani kwetu, basi utakuwa uliweza kukutana na ile clip ya Gatuso Anyanga pamoja na msanii Dikirili ambaye kwa hapa nyumbani kwetu tunamuita Legend, ambaye imekuwa wakiongeleana vibaya. Kila mtu amekuwa akimwongelea mwenzake vibaya. Kwa hiyo imekuwa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Wamoja wanasema kuwa ile issue ilianzia kipindi kile ambacho Gatuso Anyanga alishindwa kuonekana kwenye msiba wa Mr. Gave, na kuna watu wengine wanaongea ya kuongea. Kwa hiyo niko na Kudrat, yeye mwenyewe anaweza akaeleza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Hapa mwanangu, inakuaje?
Ah, shwari bro. Mambo mengine anasemaje bro boy?
Ah, mimi niko poa mwanangu.
Kwa hakika sana.
Ya uhakika sijui mishe.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeona kwanza siku ya leo.
Ya, ni jambo jema sana kabisa.
Unyama sana.
Okay, una kipi kwanza cha kuambia mashabiki zetu, mashabiki wa JPS TV Online kwa pamoja tukupashe?
Ya, niseme kwamba asante kwa yule ambaye waga anatufuatilia kila siku, anachukua muda wake na kutufuatilia JPS TV.
Okay.
Sisi tuko hapa kwa kupatia vitu vipya ambavyo vinaendelea kwa hapa kwetu ama kwa sanaa ya Kibembe. Kila siku utakuwa unazipata update zetu kama unavyoona leo tumepoa hapa na tuna la kwetu ambapo limetufanya mpaka siku ya leo tuko hapo.
Okay.
Kama wetu hapo shadondosha update ambapo tunayo kwa siku leo.
Yeah. Okay. Yeah. Lakini kabla tuenda mbali zaidi, nataka uambie watu kwa sababu sasa hivi kuna watu wanatuchukulia poa, wanachukulia sanaa hapa nyumbani kwetu poa, lakini kuna wengine wanaona kabisa imeshavuka.
Yeah.
Kwa upande wako wa kuambia watu, unaweza kuambia sanaa hapa kama bado tupo nyuma au tayari kuna sehemu tunaenda?
Ya, naweza nikasema kwa mashabiki wa sanaa la Kibembe niseme kwa sasa hivi tumeshavuka mipaka, watu wanatusikiliza, watu wanatuona.
Okay. Yeah.
Kwako wewe ambapo sasa hivi unakaa chini na kuibeza sanaa ya Kibembe, niseme kwamba ni swala la kuendelea wewe kufikiria kweli, ama utembelee mtandaoni kuangalia mambo ambapo yanaendelea.
Yeah.
Sasa hivi tunasikika, watu wanatuona, na kama ukiangalia sasa hivi tuna wasanii ambapo wana namba kubwa huko YouTube na wanazidi baadhi ya wasanii ambapo wapo labda pengine maeneo ambapo wana vifaa vya aina zote zile, lakini tukiangalia wasanii kama Nyagoman sasa hivi wanatuwakilisha, Dick Real.
Yeah. Yeah.
Tukienda kwenye comedy, kwenye movie sasa hivi tunasikika, wanafanya poa.
Yeah, wanafanya poa sana. Okay? Lakini kuna watu wanasema kuwa ujana maji ya moto.
Yeah.
Lakini mimi naamini Diki tena sio kijana yule. Japokuwa wanasema kwamba ujana maji ya moto, lakini mimi naamini Diki tena sio kijana sana pamoja na Gatuso.
Ni legend.
Najua ni moja kati ya mtu ambaye umeshakutana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii Gatuso pamoja na msanii Dikirilo. Wamekuwa wakitupiana maneno. Hususan ameonekana ni Gatuso Anyanga amekuwa akitupa sana maneno ya kashfa kwa Dikirili.
Yeah.
Labda kwako huyu unahisi chanzo kubwa ni nini ambayo imesababisha mpaka watu wanaongeleana vile vibaya tena mtandaoni?
Ya, usanii una mambo mengi.
Yeah.
Tukiangalia kwanza ni msanii, tukiangalia ni msanii wa mziki pamoja na msanii wa comedian, au sio?
Comedian.
Ya, tukiangalia katika sakata ambalo linaendelea kwa sasa hivi hapa, labda pengine ni kukoseana heshima tu.
Yes.
Wasanii hapa kwetu kuna namna fulani wanakuwa wanakoseana heshima.
Yeah.
Tukiangalia kwa kauli ambapo Dick Real aliongea, haikuwa labda pengine njia kubwa yake Gatuso Anyanga kuja ama kupanda mtandaoni na kuanza kumtupia maneno kama na yale, kumtukana mtandaoni sio poa.
Yeah.
Maana sasa hivi wanaotumia mtandao ni watu wengi. Familia yake Dick Real watakuja huko mtandaoni, wataangalia wakasikia matusi ambapo wamemtukana msanii kama Diki. Ale sio poa. Kitu ambacho amekifanya Gatuso tuseme kwamba ni kumkosea heshima, kumkosea adabu, maana Dick Real ashavuka tayari, yule ni legend, ni mtu wa kupewa heshima yake.
Okay. Yeah.
Japokuwa anaweza akasema kitu kuongelea vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda wa kuchukua labda pengine kumfuata brother, mkakaa chini mkaambiana labda pengine imekuwaje mpaka tukafikia hapa kuliko kupandisha mambo mtandaoni.
Yeah, mkajenga.
Watu wengine watafikiria labda pengine ile ni kutafuta tu viewers ama vipi.
Yeah.
Kwa alichokifanya brother Gatuso Anyanga kazingua.
Yeah. Lakini pia ukiangalia the first one ambaye alianza kumuongelea mwenzake alikuwa ni Dikirili. Dikirili kwa sababu kipindi kile Mr. Gave ametuacha, zewe kwenye msiba msanii wa comedian ambaye ni Gatuso Anyanga ya kuonekana msibani.
Yeah,
Na kitu kikubwa ambacho yeye alikiongea na nahisi hata JPS TV tulifanya naye exclusive, akatuambia kuwa kilichomsababisha yeye asiwe pamoja na wenzake, issue kubwa ni akuambiwa taarifa.
yeah.
Ukizingatia kuna wengine ambao walifikiwa mpaka majumbani wakaambiwa kwamba tumepata msiba. Kwa hiyo yeye alishindwa kufika kwa sababu aliona hakupewa taarifa, na akienda ni kama hana umuhimu wowote.
Alipewa taarifa.
So kitu kama hicho akasema kwamba kuna kama kaubaguzi kwa hapa nyumbani kwetu. Diki ndo akapanda wa kwanza akasema kuwa no, na yeye Gatuso aambiwe kama nani. Na hisi umesikia hiyo kauli vizuri.
Nimesikia hiyo kauli.
Na ndio imekuwa kauli ambayo imemsababisha yeye apande zaidi.
Ya mastaa hapo kwetu wanatakiwa kujifunza kitu kimoja.
Yeah.
Sehemu kama msibani ama tuseme tumekutwa na msiba bahati mbaya kama ilivyotukuta ya Mr.
Okay. Yeah.
Gav.
Okay.
Ya tusikuwe tunaonyesha utofauti wetu kwenye mambo kama haya ama kwenye msiba tu tunaonyesha utofauti wetu ambapo tumekutaniwa nao kwamba tulete hadi msibani pale, sio poa.
Yeah. Inakuwa sio I make.
Tunakuwa kama tunadogosha kitu chetu vile kwa namna fulani, tutakuwa kama tunakishusha.
Yeah.
Ni swala la wasanii wetu kukutanana, tukafanya kitu kimoja, tukaungana kwa umoja, tumalize ile jambo, tukae chini kwenye kikao, tuambiane bana, ni hivi na hivi, wewe hujakaa vizuri, niliambiwaga hivi, kauli hii hapa haikuniingia vizuri. Hapo tutakuwa tunayajenga kuliko kuwa tunakaa na kitu moyoni, unajikuta kwamba wenzako kule wanakuwa wanapambana kuwakilisha swala fulani ama kufanya kitu fulani kama msiba kule inatakiwa kila kunatokea michango ya kila aina, watu wanakutana kule wanaongea mambo mengi, lakini unajikuta kwako umejitenga, sio poa.
Yeah. Yeah. Okay.
Mwisho wa siku utajikuta ndio ile tunakuwa tunajenga yale makundi sasa, na makundi siku zote ndio yanaleta vita kwenye sanaa, na sanaa ikishakuwa na vita fulani fulani, unajikuta watu wengine wanagombana, watu wengine wanajikuta mambo ambapo labda pengine tungeyafanya kama sanaa, ama unajikuta kiki, watu wengine wanakuwa wanachukua ni maisha yao ya kawaida, wanayaleta hadi kwenye maisha ya kawaida, na wanakuwa wanakuta bifu za hapa na pale zinakuwa zinatokea kwa mastaa, inakuwa sio poa, au sio?
Yeah. Inakuwa sio sanaa tena. Okay. Okay. Wanasema kuwa ukisikia mwenzako amepata shida, usisubiri mpaka akufikia kuambia kwamba nimepata shida.
Ya,
Inabidi ufike ujumuike naye.
ya.
So, Gatuso alilalamika kuwa hakuambiwa aende msibani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho yeah.
Ila taarifa aliipata ya kuwa
Lakini anacholalamika yeye nyumbani akuambie.
ya,
Lakini kama taarifa umeipata unaweza ukaenda tu ukajumuika naye. So kwa sababu msiba mtu anaweza akafika akamwambia kila mtu. Lakini anacholalamika Gatuso ni kuwa wengine waliambiwa, wakafikiwa majumbani, wakapigiwa simu, wakaambiwa kwamba tumepata msiba, lakini yeye hakupata hiyo nafasi ya kuambiwa kuwa tumepata msiba. Ndio kitu kikubwa ambacho kilimsababisha yeye ashindwe kufika kule, na ndio maana akazusha maneno mengi kuwa kuna ubaguzi fulani, yani wanaangaliana angaliana. Alafu kuna msemo fulani umetamba sana kuwa kuna wakumatante na kuna wahuku. So hiyo imekuwa ni kauli kubwa sana ambayo imesababisha mpaka Gatuso afike kusema vile kwamba wana ubaguzi. Yeah.
maana hilo jambo, lakini tukiangalia kweli taarifa ilianza watu walianza kusambaa kwa mitandao ya kijamii ilikuwa ni tarehe 5, yani ilikuwa ni usiku wa tarehe 6 kuamkia tarehe 7 ndio taarifa ya Mr.
Yes. Yeah.
Gav ilianza kusambaa kwa mitandao ya kijamii. Na pia nasi sanaa hapa kwetu pia wako na group la WhatsApp, lazima taarifa pale ndani walitupa pale ndani, na kila msanii aliyopo kwenye group alipata taarifa kuwa tumeachwa na inatakiwa tukutanane ili tujue kwamba tunafanya kitu gani ili mradi kuyaweka sawa, au sio?
Yeah. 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 Okay.
Si, yani hapo sioni kwamba kuna ile kwamba msanii kuchukua kwamba anasubiri mpaka aje aambiwe nyumbani ama kuwepo na mtu ambapo atamwagiza kwamba kamwambie Gatuso Anyanga kwamba kuna hili na lile ambalo tunalipanga ili tuweze kuenda hayo mambo.
Yeah.
Lakini hapo sidhani kwamba kuna jambo lolote ambalo labda pengine linaweza likasababisha mtu asifiki sehemu ambapo wenzake wamejumuika. So poa, au sio?
Okay. Mimi kuna nakukubali sana.
Hakika sana.
Nakubali sana so. Alafu tuseme kuwa ya kutokea ametokea na maneno wakazidi kutupiana. So tuseme kwamba kutokana na hili sakata sasa huyu anarusha huyu anarusha. Wewe kwa upande wako unahisi kama nani ana matatizo zaidi?
Matatizo ya matatizo hapo nahisi kwamba matatizo wote wana matatizo.
Yeah. Okay.
Ilikuwa ni jambo la wao kukaa chini wakayaongea kuliko kuwa wanatupiana maneno mtandaoni.
Yeah.
So wote wana matatizo, wote wana matatizo kabisa.
Okay. Yeah.
Dick Real ni sasa hivi tukiangalia ni legend wa hapa kwetu na ni legend ambapo yupo active, anafanya kazi vizuri, watu wanazipokea.
Legend yo. Kukaa unamzungumzia mtu alafu. Yeah.
Kwa msanii kama Gatuso Anyanga ni mdogo wake, angemuita wayaongee, lakini naye kaona kwamba sasa hivi anatupiwa maneno, ila sijaona majibu yote yale ambapo sasa hivi Dick Real anayatoa kutokana na matusi ambapo anatupiwa na Gatuso Anyanga.
Okay. Yeah.
Lakini yeye kapoa sasa hivi, bado amepoa. Kwa atakuwa na ya kwake ambapo anayaplani yeye, ili mradi kuyaweka mambo yawe sawa, kwa sababu yeye ni mkubwa, Gatuso ni mdogo. Kwa atakuwa na ya kwake yeye ambapo anayapanga. Hatujui kwamba wao wanawaza nini huko, lakini sasa hivi mambo mengi tunaona Gatuso Anyanga anazidi kuchamba.
Okay. Lakini kuna watu wengine wanakuwa na fikra zingine. Kuna mtu mwingine anaweza akasema kuwa kutokana na sakata hili ni njia mojawapo ya kutafuta upepo. Hii inawezekana kwako?
Ya, inawezekana unajua kwamba watu waga tunadili na kile ambapo kipo.
Sipo yes.
Msanii akiona kwamba hapa kuna upenyo mimi kutoka ama kwenda viral ama kupata views, kupata namba ama niwe na followers, Lazima apite na huo upepo, maana watu wengi watatamani kusikia kati ya Gatuso Anyanga, yaani kusikia maneno ya Gatuso Anyanga na maneno yake Dick Real, au sio?
Ya.
Watu wengi watakuwa wanatamani kuwa wanasikia, na mtu akitamani kuwa anapata update zao ama kusikia maneno yao ni lazima amfollow, kama ni kusubscribe account channel yake yani channel yake ya YouTube lazima ata subscribe kule, kama ni kufollow Facebook, au sio?
Okay.
Yote atatokea hayo. Kwa labda pengine itakuwa ni namna, ni njia mojawapo ya kutafuta namba huko YouTube ama Facebook, kwa mitandao yao ya kijamii, yote inawezekana.
Naam. Naam. Kwa upande wako labda Kudrat, kutokana na hichi ambacho kimetokea, we kama unaweza ukashauri nini labda?
Kushauri tusiwe tunachukulia moja mambo kwamba umesikia tu jambo kwa mtandaoni na ukalichukulia kwa ukubwa.
Okay.
Ni bora kwanza ukasikiliza kwa ndani zaidi, ukasikiliza pande zote, sio kwa kuegamia upande mmoja kwa hujasikia kwa ndani. Na mtu akaishi kwa kutoa maneno ghafla tu, na kwa sababu tu umesikia na matusi umeanza kutoa na kwa sio poa.
Inakuwa sio
Ni bora kwanza ukasikiliza kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikashauri ama jamii ya Kibembe ni kukaa chini, tunaweza tukakaa chini tu na kuwashauri ndugu zetu bana, tunachofanya sio poa.
Na ukizingatia exclusive ya kwanza Diki hakuongea kitu kibaya zaidi. Aliongea kawaida tu.
Ameongea kawaida tu, hajaongea mambo kusema
Tuseme kuwa Gatuso amechukua kwa kupanic. Yaani amechukulia ile kitu kwa kupanic na akawa anarusha maneno mpaka amehusisha na wasanii wengine. Kwenye kumtusi Diki kawaingiza na wasanii wengine.
hiyo sio poa.
Okay.
Tuseme kwamba jambo ni lenu watu wawili tu, lakini umeanza kuhusisha watu wengine, sio poa.
Inakuwa sio poa. Inakuwa imeki yani.
Kwa kuna namna fulani watu wengine labda pengine anahitaji labda wengine waibuke waingilie vita hapo kati.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hususan kutokana na Gatuso na Mama Zuu.
Yeah.
Ya, Mama Zuu amekuwa akionekana siku hizi kama mkubwa sana kwa Gatuso kutokana na vitu anavyovifanya, amekuwa akitoka sana, amekuwa akifanya vitu vingi mbalimbali. So huenda Gatuso anakuwa anafanya sasa hivi kama kurudisha. Tumzungumzie Gatuso. Gatuso tumuone ule Gatuso wa zamani. Kwa upande wako unahisi hii inaweza ikawa ni kweli anataka arudishe nafasi yake ambayo alikuwa nayo au kuna namna fulani ni kama kimemgusa?
Katika wasanii ama tuseme katika wachekeshaji ambapo tulikuwa nao hapa kwetu waliokuwa na jina wakifanya kitu kinapendwa kinaenda viral, Gatuso Anyanga hatuwezi tukamwacha nyuma.
Yeah. Yeah.
Amefanya kazi yake ya mahala hapa, kazi imeenda viral, watu wamepokea vizuri mtaani huko ilikuwa inasikika, unasikia watu mahala mahala.
Imeenda sana, watu wameipokea. Okay.
Lakini kwa sasa hivi sijui kama amepitia nini kitu gani hapa kati, kumekuwa na ukimya.
Yeah. Yeah.
Ila Mama Zuu sasa hivi ni mtu ambaye anatamba, ila sasa hivi tunamuona kwa mazingira watoto wa yupo Burundi huko anafanya kazi zake pamoja na Popistic.
Yeah, anafanya poa, yes. Yeah. Okay. Yeah.
Sasa hivi tunamuona yupo na mwenyeji yake, au sio, wanafanya content zao.
Yeah.
So Gatuso Anyanga sijui kwamba hii inaweza kuwa kwake anachukua kama ni opportunity kwamba anataka apitie kwenye njia hapa ili mradi atoke.
Yeah.
Sijui, kila mtu ana plani zake.
Akaso. Kwa hiyo naweza tu kusema kuwa kutokana na haya ambayo tumeongea hapa, nilikuwa mimi Blue Boy akishua pamoja na mwenzangu kwa kumuita Kudrat. Tumezungumza tu mengi, kisha tunawekeza muda wako JPS TV, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Atupoi atuboi. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu. Sina la ziada, niweze kuambia chao.
Sana, au sio? Hii hapa ni Talk Table ambapo itakuwa inafanyika kila siku, na niseme kwamba wekeza muda wako hapo kwa kuwa unapata vitu vipya kutoka Talk Table, na sisi ambapo tunakuletea hizi update ni Kudra pamoja na mwanangu sana Dubo wa Kishua, ambapo tunaliwasha ili hapa wakali wa haya mambo, au sio? Kila siku wekeza muda wako hapa kwa kujivunia kuwa na JPS TV online, kwa pamoja tukupashe.
Tukupashe.
Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.